Eye.
Hello mwana AFRICAN EYE, ni siku nyingine tena, wakati mwingine tena, jua limepoa yani, alafu mimi mwenyewe nimepoa. Langu jina Mike Kamanondo kwenye kipindi chetu cha GETCASH. Leo tupo huku ni mbali kidogo, panaitwa Chamanzi, lakini mbele kidogo ili eneo linaitwa Mbande. Tumeamua kuja huku kuongea na wana Mbande, tuone sasa nao wewe leo kwenye GETCASH watakuwaje, watafanya kama watu wengine kila siku au na wenyewe watatuangusha? Mimi na wewe hatufahamu. Wacha tuanze kuongea na mmoja mmoja watu wa Mbande. Karibu sana mwana.
GETCASH ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Hapa kuna mshikaji anakuja anauza viatu, ngoja tuongee naye mawili matatu tuone biashara ya viatu huku inaendaje endaje. Oya bro, ni aje mwana? Kama kaa. Uko fresh kabisa?
Kama bana, ndugu yangu, mimi naitwa Marijani.
Unaitwa nani mwana? Unaishi wapi mwana?
Mimi naishi Mbagala Charambe.
Mbagala Charambe na Mbagala huku si kuna tofauti?
Utofauti upo.
Hivi upati changamoto yoyote maana ni mbali afu unaona kuona unatembea kwa mguu.
Kawaida ndo kazi yenyewe.
Wewe unachukulia mzigo wapi?
Mimi nachukulia mzigo Ilala.
Ilala na huku mbali mwanangu.
Vile vile
Biashara inaenda poa lakini.
biashara inaenda fresh.
Wewe uko vizuri yani.
Niko poa.
Fresh mwanangu. Haina no. Huyu alikuwa ni mfanyabiashara wa viatu. Ngoja tumsikilize mama yetu hapa. Yetu uone sasa biashara ya samaki inaendaje, faida, hasara, changamoto wanazopitia na kadhalika.
GETCASH ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Habari.
Salama kwema.
Naitwa Michael Nondo, ni presenter wa AFRICAN EYE, kipindi ni GETCASH. Wewe unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Nice John.
Nice John. Hii biashara unaifanya kwa muda gani hapa?
Nina kama mwaka.
Ni muda mrefu sana. Huyu ndo mzee?
Huyu mume wangu.
Mzee, heshima yako bwana.
Amani sana ndugu yangu.
Inaonyesha mnapendana sana mpaka mnakuja kufanya biashara pamoja. Watu wanasemaga sisi wanaume hatuna mapenzi, lakini wewe ni mwanaume wa kwanza nimekuona unafanya biashara na mkeo. Hongera sana.
Asante sana ndugu yangu yani.
Miaka yote 10 na wewe uko hapa, mwaka wote, yani mwaka mzima wote na wewe uko hapa hapa au?
Hapa hapa tunashughulika kwenye kazi hapa yani.
Asubuhi mko hapa mpaka jioni.
Mpaka jioni tupote siku zote, asubuhi mpaka jioni yani.
Changamoto gani ambazo tunapitia sisi?
Changamoto bwana tulizonazo sasa hivi ni kwanza upatikanaji wa samaki sasa hivi unasumbua. Alafu pili mafuta hapo juu sana yani. Lakini kwa sababu ndio hivyo ni kazi ya kila siku, basi haina jinsi tunavumilia, ukipata 100 200 hivyo na riziki kwa watoto wasiale njaa. Lakini kwa kweli kazi ni ngumu sana yani.
Hawa samaki nyinyi mnawachukulia wapi?
Tunawachukulia Rufiji.
Rufiji? Tumezoea watu wengi wanasema samaki wanawachukulia Kigamboni feri kule, lakini nyinyi mnachukulia Rufiji au hawa sio maji chumvi?
Maji baridi hao.
Maana yake hata bei yake itakuwa mkasi kidogo.
Ya kawaida tu.
Kama huyo mkubwa shilingi ngapi?
3,000.
Kawaida kumbe. Sio bei sana. Anaitwaje huyo?
Huyo anaitwa Tungu.
Kama mwanamke mjasiriamali, ni vitu gani ambavyo mnaona mkifanyiwa kwenye biashara zenu biashara itaenda vizuri?
Hata tukipata msaada, hela nini, tunaweza tukaenda vizuri.
Unaenda endelea na mteja hapo. Okay, he?
Kwa sababu msingi unakuta mdogo, changamoto nini, unakuta hela ndogo sana, tuna msingi mdogo, ndio maana unaona hali inaendelea kuwa mbaya.
Rufiji unaenda wewe au anaenda mzee?
Naenda mimi.
Yeye anabaki kalala?
Na yeye anabaki anauzauza, mimi naenda kuchukua, yeye ndo anauza, anazungusha mtaani.
Kwa hiyo kuna wakati anazungusha mtaani wewe unakuwa hapa.
Nachukua mzigo hapa, mzigo ukibaki yeye anazungusha mtaani kwenye beseni, kwenye kichwa. Ndio hivyo.
Mna familia ya watoto wangapi?
Tuna watoto 6. Tuna watoto 6.
Wengi.
Ndio hivyo, ndio maana tunagangamala ili tupate cha kuwalisha na cha kuwasomesha.
Mzee yuko vizuri.
Anajitahidi.
Safi sana. Yaani kwa age yenu watoto sita mnastahili kupongezwa.
Ni kweli.
Wote wako shule lakini
Wako shule wote. Lakini wawili ndo hawajaenda shule, wengine wako shule.
bado wadogo wadogo. Wameachana miaka miwili miwili au kama Wapemba?
Hapana. Miaka miwili miwili, miwili na nusu mpaka 3 hivyo.
Okay. Huu ni utawala wa mama. Na vijana wengi wanasema mama anaupiga mwingi. Wewe kwako ukipewa nafasi ya kumzungumzia mama, unaweza ukasemaje?
Mimi sio mambo yangu na
Ni maji baridi, sio maji.
Mimi tu namuomba nisaidie kama mwanamke mwenzangu, kama mama yangu, anishika hata mkono, aniongezee hata kamsingi kidogo.
Maji baridi.
Atakuwa amefanya vizuri. Maana tunasikia wengi wanapata, lakini sisi hapa
Baridi, utapata hata maji chumvi yani.
yaani natafuta sina kikosa.
hatujapata. Na mimi nilikuwa nataka kama mnaweza mkanifikia huku, anisaidie na mimi hata kidogo, niangalie kama naweza nikasonga mbele.
Sema mayai. Yanaliwaga mayai.
Naona mteja anajinona.
Nafurahia.
Hamna mwanangu.
Bro ni aje? Samehe mimi. Wateja wakorofi.
Ndio hivyo.
Ni maji baridi wewe, unataka maji chumvi, mfanyisha maji chumvi. Wewe maji baridi wewe.
Ah.
Maji baridi, sio kwamba
Poa, maana mtu itafuta kikosa na kikosa na kile kiangalia nakosa mambo yangu yani.
maji baridi, maji baridi.
Maji baridi hao.
Sorry.
Maji chumvi.
Au tafute ndimu, wateja kama hiyo tupata ndimu na kwa wasaidia kidogo.
Mbona washawazoea tu.
Sema wananunua wanaenda kupika.
Sema wewe ni kwa sababu ulikuwa hujamzoea. Lakini hao ni maji baridi, sio maji chumvi. Hapo kupika fresh tu. Mbona wengine fresh tu wanafurahia.
Hao wananunua wanaenda kupika yani hao.
Hamna mambo yangu nakosa kabisa.
Wewe umeshaanza maji chumvi yani.
Umezoea maji chumvi.
Basi poa.
Haina shida.
Poa.
Basi njoo basi.
Siwezi. Sorry, mbona?
Hela.
Eh?
Hela.
Hela, yani hela kwamba
Pesa.
simemwacha lakini.
Sasa kumwacha ina maana sikuwa tunauza.
Sasa huyo atanunuliwa. Umeshamtafuna hivi.
Umemchukua umemla labda imekushinda. Ndio hivyo.
Sasa sijapenda, yani sijapenda maana.
Sasa kupenda ina maana tuko sana sisi.
Kwa nini ningechukua vitu vya nyumbani sijampenda ingekuwa?
Sorry bro, hii biashara haiko hivyo. Kama umesha muharibu haribu hivi huwezi ukamwacha. Kibinadamu lazima umnunue.
Bro, unajua nao?
Umetukuta hapa tunafanya kipindi kwa hiyo.
Fanya kazi yako basi mwanangu. Yaani wewe fanya kazi yako ile hapa, sawa eh?
Sawa.
Tumekutana mjini hapo niache.
Sawa.
Mimi niende bwana. Maana sema nimchukue nyumbani hata nisema nilipie nikifika nyumbani maana ningempiga nisingempenda.
Basi lipia haina shida.
Hamna, sina sioni haja kulipia. Bado sijapenda kulipia. Ningempenda kweli, sema nilipie alafu
Sasa sikiza nikwambia, unajua nini?
Hii sorry, hii inaingia akilini, yani hii ikoje?
Naomba tukufurahishe watu.
Nini?
Hii ni changamoto inawakutaga au ni leo?
Leo hapo tumeshangaa sana. Yaani hata tumjui.
Mnamjua?
Wewe ni mwanaume kama mimi, ujiweke, sikiliza, twende taratibu. Ujiweke katika nafasi yangu, mimi nafanya biashara.
Hii kitu haiko sawa.
Samaki nimemtoa nimeweka kwa mezani.
Haiko sawa.
Umemtafuna hujampenda. Alafu umeshafanyaje? Umeshaumega na mwacha hapo. Nataka ni mimi nifanyeje?
sasa kwa
Sorry bro, mnajuana?
Simjui.
sasa yani okay basi nalipia.
Amekuja kama mteja.
Naondoka naye nyumbani napika. Sijampenda. Sina kuwa napata hasara mimi.
Basi hapo mimi sina hasara ndugu yangu.
Bro, wewe si ulipie bwana, kwani
Oh bro, tumetoka mjini. Yaani niache yani. Usiniingilie katika kazi zangu.
haya no, umenikuta kwenye mazungumzo na mazungumzo nao
Endelea sasa, kwani nimekuzuia? Wewe endelea na mazungumzo nao. Kwani shida iko wapi? Sawa bwana. Tusigiliane kabisa. Wewe mwanangu, zima kamera yako mwanangu. Usirekodi kabisa. Yaani usirekodi kabisa mwanangu.
watu wa baba, lakini hizi sana situchazipita.
Ndio hivyo tushazoea.
Ngoja mimi niende ndugu yangu.
Hata mwanangu, lipia shehe wangu.
Siwezi kulipia. Yaani sijapenda lipia nini sasa?
Lipia ndugu yangu. Basi bwana nakwambia hivi, yani kistaarabu.
Eh.
Mimi nakwambia kistaarabu yani.
Okay, okay.
Nakwambia kistaarabu yani.
Du.
Nakuomba ulipie samaki hapo.
Siwezi. Siwezi yani. Sababu yani hamna mambo yangu yani gari kiangalia test yani nakosa test nataka mimi. Yaani nakosa. Nalipia nini?
Sasa wewe hata kama sasa huyu nataka nimpeleke wapi huyu?
Eh?
Huyu samaki nimpeleke wapi?
Ah, mpaka kapika nyumbani, kapika familia nyumbani, kapike kala.
Yaani
Sorry bro, sorry tuzungumze. Umeshawahi kukutana na changamoto kama hii?
Sija kuchana hata siku moja.
Nisaidie maji ya kunawa, maji ya kunawa.
Mnafahamiana naye?
Sifahamiane naye yani.
hiyo sidharau kabisa kaka.
Ni mwenyeji huku huyu.
Huyu sikiliza nikwambie.
Zima kamera yako. Oh, usirekodi mwanangu, zima kamera mwanangu. Zima kamera yako mwanangu, usirekodi yani.
Yaani changamoto kama hizi sija kukutana nazo ndio mara ya kwanza, kwa sababu wateja wengine wanakuja kwa samaki labda niongeze, unaona.
Oh, mwambie zima kamera yake bwana. Mwambie zima kamera yake bwana.
Umetukuta tuna mazungumzo bwana, unazima kamera ya nini?
Lakini kwa changamoto zingine nimesha kukutana changamoto kama hizi hapa. Changamoto zinakuwepo, lakini sasa inayo imezidi. Mtu anakuja anachukua samaki anamla kama kanuni, alafu anakuambia mimi silipi.
Oh, fresh.
Tunaingizana mitegoni mwanangu.
Ngoja ngoja tu. Nani? Ngoja bro, sikia.
Huwezi kaenda kistaarabu shehe wangu. Ndio maana kwamba huwezi kaenda kistaarabu kwamba tulindane yani. Tulindane tusingizane matatizo.
Unataka kumchoma kisu?
Asichomi kisu.
Ngoja tuzungumze kiheshima.
Nakuficha tu.
Watu wengine wanakujaga kuharibu maisha ya watu.
Ndio maana nimesema hivi tusijaze raia.
Ehe, ili tusijaze raia tuzungumze kibingwa.
Ndio hivyo.
Oya basi we ungeenda kwanza.
Tunafanya vitu vingine kiume.
Sio kuondoka.
Ni shilingi ngapi samaki? Achana naye bro.
3,000, 3,000, 3,000.
Naona ni kama mimi nataka nitenze hapa na nini.
Hamna, tumemalizana bro.
Sio hivyo, maana kwamba hivi tusijaze raia.
Wewe ungeenda tu.
Ndio maana kwamba tusifurahishe watu yani.
Yeah, ungeenda.
Sikujui, unijui. Mimi nipo kwenye kazi.
Na wewe nenda. Yeah.
Tusifurahishe watu.
Lakini hizi zana tushazipita.
Yaani mimi sikiza kwambia yani vitu kama hivi, watu kama mimi nawapenda. Hii shilingi 3,000 vipi unanitoa?
Sasa kwa sababu hapa uko kwenye biashara, mkianza kugombana hapa kibinadamu unaharibu hata taswira ya biashara.
Ngoja kwanza, 3,000 kwanza mnanitoa?
Ehe, ndo naelekea kuzungumza. Nimemwambia aondoke ili nione mimi nalipaje.
3,000. Basi hamna shida.
Sijataka mgombane.
Yaani hilo swala kwangu mimi sio kwamba sio tugombane yani. Hiyo 3,000 inatoka haitoki.
Nakupa 3,000 mimi ili tuendelee na mazungumzo yetu kwa sababu amekuja kutuchafulia nini?
Basi hapo hamna shida, hamna shida. Hamna shida. Basi haina shida mwanangu, hamna shida.
Poleni mama. Tulikuwa tunazungumzia ni namna gani mkipata nyinyi wajasiriamali wadogo dogo mkipata nafasi ya kuzungumza na serikali ni vitu gani ambavyo nyinyi mtatamani wawasaidie?
Ndio vile vile nimeongea. Msaada nani? Yaani msaada wa kutusaidia ndo hivyo, kama vile nimekuambia tunatakiwa kushikwa mgongoni.
Okay, sasa huyu jamaa kaja. Vitu vingine haviko sawa. Anakula samaki 3,000 afu hataki kulipa. Sema bro, mimi nakuheshimu sana, umechukua maamuzi ya busara sana kwa sababu pale kulikuwa na silaha ungemchoma hata kisu.
Biashara yani changamoto zipo, lakini sasa changamoto imekuja zaidi yani. Biashara kama biashara hii changamoto ipo, lakini sio nayo ile changamoto inamtia mtu kwenye mashaka, yani kwenye matatizo ya muda wote yani. Kwa hiyo nataka muda mwingine yani ukiwa mfanya biashara inataka uvumilie kila hali unayokutana nayo, uwe mvumilivu yani.
Kwa mfano sasa tungeamua na sisi tuliache, ungemfanya nini?
Asingetoka. Ndio maana nikasema asingetoka. Asingetoka.
Poa, sisi ngoja tuone namna gani tunamlipa ili tuendelee kusapoti biashara, lakini kwa namna moja au nyingine vijana kama hao kiukweli sidhani kama wako sawa.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Jamaa anarudi.
Oya. Bro, aje mzee wangu.
Ndiyo. Fresh.
Bwana pole sana ndugu yangu.
Hamna shida, nishapoa.
Familia. Ndivyo tunaishi.
Nishapoa ndugu yangu. Hamna shida. Ila nimeshaingia majaribuni yani.
Bwana pole pole sana, pole sana, pole sana mzee wangu.
Sema sasa hapa hatari yani jera naliona yani. Nijua hapa jera naliona yani.
Mama, pole sana mama wangu.
Wake mtani ulikuwa umezidi kiwango yani.
Kuwa na amani kabisa.
Huo mtihani ulikuwa mkubwa sana yani.
Sisi watu wema.
Huo mtihani ulikuwa mkubwa sana yani.
Ila tu kama moja usio ukaniona ukasema jamaa yule bwana.
Mkubwa mno. Ni kweli yani da.
Hapo huko hivyo ndugu yangu.
Yaani kiuhalisia ungempiga, si ndio?
Yaani kiuhalisia mwanangu yani sijui vipi ingekuwa vipi. Yani nikasema sawa jamaa hao wanataka moyo yani. Maana kama mtihani ulikuwa umezidi mtihani yani.
Washachukua visu nini hapo?
Nishasogeza sana pembeni nasema sasa jela mimi naliona yani. Sasa nikaona kidogo kwani vitoe pembeni hapa.
Haya leo haya fresh.
Poa mzee wangu.
Hamna shida bwana.
Poa poa.
Kama mnavyoona bwana, ni katika tu ya kuangalia ni changamoto gani watu wanaweza wakaziface na kupambana nazo. Mzee alikuwa ameamua kuchukua kisu, sijui angefanya nini. Kama nilivyokuambia bado naendelea kuzungumza na wana Mbande, umeona? Hawa ni wanangu wa bodaboda, mimi ni watengeneza bodaboda. Sijui ndio hivyo ila wanatengeneza magari na pikipiki. Wewe ni aje mwana?
Heshima vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kwa harakati.
Mungu ni mwema. Yap. Bwana wewe ni fundi kwa muda gani?
Mimi ni fundi na miaka kama 4 hivi.
Kama 4.
Niko napambana, naangalia maisha jinsi yalivyo.
Faida tunapata lakini.
Faida mdogo mdogo, Mwenyezi Mungu anatia wepesi kidogo.
Kwa mfano changamoto nyinyi mafundi hasa mnapata changamoto ni nini?
Changamoto ndogo ndogo zinazopatikana, tunakutana na wateja wengine ambao wanakuwa sio waelevu. Unaweza kumwambia tatizo la chombo lakini yeye anashindwa kuelewa nini ambacho unachomuelekeza. Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto kwenye kazi.
Hapa una vijana wako au wote hawa ni wataalamu?
Wataalamu tuko kama wawili hivi na vijana wapo kama watatu wanne.
Tunaweza tukazungumza kidogo ukasimama?
Okay.
Ili tufahamiane. Mimi naitwa Mike Nondo.
Ndio. Mimi naitwa Nasibu Yasini Mkumba. Ni mkazi wa mkoa wa Lindi ila niko Dar es Salaam katika kutafuta maisha. Yeah.
Safi sana. Hii ofisi yako.
Hii ofisi ni ya mfanyabiashara mjasiriamali ambaye tuko naye hapa, anatuwezesha kidogo kidogo ili kupata spare na vitu vingine.
Safi.
Ukiwepo na fundi mwenzangu yupo huyo hapo, unaweza ukaongea naye akakupa dondoo ndogo ndogo.
Vipi mwanangu?
Safi. Mambo vipi?
Shwari kaka.
Safi, kwema?
Unanikumbuka?
Hapana.
Sio hiyo. Unanikumbuka vizuri?
Hapana.
Unanikumbuka?
Samba.
Hapana.
Bro, mbona unakuja kibabe babe sasa?
Poa bro, tulia.
Au okay, I'm sorry.
Sio kazi yako.
Yeah.
Usinirekodi mwanangu. Oh, zima kamera.
Sasa wewe unamjua?
Huyu brother? Hapana, simfahamu.
Sina kudai wewe.
Unanifananisha brother. Mimi ni kweli unanifananisha.
Sina kudai wewe.
Mimi natoka Lindi.
Wewe ni bodaboda? Wewe ni bodaboda?
Mimi natoka Lindi.
Si ndio sasa kumbe sasa Lindi kwani hapa sida. Lindi sikusini tu hapo. Kuna mbali gani sasa?
Kwa lipi labda tunadaiana ilikuwaje?
Oh, bro, niache.
Blaza, hebu kwa mpole, hebu kwa mpole blaza, sisi binadamu tunafanana.
Oh, niache bro.
Hebu kwa mpole, jaribu tufahamishane vizuri.
Mtoa kofia labda.
Tufahamishane vizuri.
Mwanangu usirekodi mwanangu, usirekodi mwanangu. Oh. Nakumbuka isura.
Hapana.
Nakumbuka isura.
Hapana.
Oh, kwani wewe ni bodaboda maana
Oh, achana mimi.
Blaza, tuelekezane kwa utaratibu, inawezekana unanifananisha.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Nasibu.
sio bwana.
Naitwa Nasibu Yasini Mkumba. Yaani unanifananisha, naona nakwambia kuwa mpole. Mimi sio mhalifu kiukweli.
Watu wa ajabu.
Ushaona?
Watu wa ajabu sana. Anakuvunjia heshima.
Sababu unaweza ukamjia mtu ambaye huna umakini naye ukawa unaenda tofauti. Sisi binadamu bwana, au sio?
Huku kwenu kuna watu wababe wababe sana. Ni kijana wa mtaa huu.
Hapana, sijamjua na ndio maana nasema nakufahamu. Mimi nikamwambia sikufahamu na ndio maana nikawa mpole, sina jazba wala nini. Namsikiliza nini anachotaka.
Kama watu wa mtaa wenu hawana ushirikiano, wameshindwa kukusaidia wakati wewe ni fundi wa muda mrefu hapa.
I say. Basi mimi simfahamu kiukweli.
Pole, amenitoa hadi mudi.
Yeah. Hebu jaribu kuzungumza na fundi mmoja hapo naye akupe dondoo ndogo ndogo.
Amenitoa mudi kabisa. Sema nini?
I say.
Samehe man, ni vijana mihadarati, bangi, watu wanakula madawa.
Haina shida, kawaida. Ndio maisha, unajua kawaida. Yeah, wala usihofu.
Yakavurugwa.
Haina shida kiongozi.
Ngoja nipige na wana hapa story.
Get Cash ni mchongo, na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Ngoja niongee na wanangu hapa tucheze Get Cash kwa sababu naona muda unazidi kwenda na huenda walikuwa wananisubiri kwa hamu sana. Wewe ni aje mwanangu? Kama kaa amani? Nakubali mwanangu. Wewe ni aje? Da, kweli mwanangu. Langu jina ni Mike Manondo. Ni mtu fulani ambaye napenda kugawa hela. Lakini ugawaji wangu wa hela sikupi tu hivi hivi. Tunafanya kazoezi kidogo, ukifanikiwa ukapata kazoezi, tunakupatia pesa yako. Umeona? Nafanya show inaitwa Get Cash. Bila shaka mtakuwa mnaifahamu hata kwa kuisikia au kwa kuiona sehemu. Umeona? Kwa hiyo bila kupoteza muda kwanza kuielezea sana, tunaweza tukafanya. Oya wanangu, tusimame mwanangu, tupige Get Cash wanangu. Tusimame, tusimame, tusimame. Tusimame tupige Get Cash. Tusimame mwanangu. Mchongo fulani hivi. Ni mchezo fulani hivi. Ni mchezo wa pesa. Si unaona wewe mwenyewe umeshawishika sasa.
Yeah. Kuna mahela wewe.
Iko na mahela wanangu, safi sana. Hii Get Cash bwana, Get Cash is for everybody. Wanangu, hii ni 300,000. Ndio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hii ni 300,000. Kwenye hii 300,000 kama nilivyowaambia Get Cash nadhani kila mtu anaijua hapa. Mchezo ni mdogo tu, unafumba macho na kupatia hii pesa, unapachua katikati, ukifanikiwa kutoa 150 kwa 150
Ukiwa umefumba.
Ah, sasa eti je, kwa mfano ukirudia tena kuihesabu tena hiyo?
ukiwa umefumba. Then sasa ukihesabu si maana yake unakalili nusu iko wapi?
Au kama vipi basi umesikia hiyo geti, yani hiyo hapo hela ichukue tena wewe hesabu tena wewe mwenyewe hapo hapo tena.
Mara ya pili tena.
Yes, mara pili.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mbili.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 300,000.
Fresh. Tatu kama mimi.
Nataka igawanye.
Wewe uigawanye ni mwenyewe kwamba Macho alafu uigawanye.
Umefumba macho.
Naanza na nani mwanangu?
Fumba macho.
Kwa nini nianze na wewe?
Nataka nijaribu bahati yangu shehe wangu.
Nimekuja hapa ulikuwa mpole lakini baada ya kuona hela tu ukachangamka.
Ya hela hayo. Mtoto anazaliwa leo hela anaijua.
Unaitwa nani?
Naitwa Ngalima.
Unafanya shughuli gani?
Ni fundi.
Fundi?
Magari.
Hongera sana.
Yeah.
Kwa hiyo tukibahatika kupata hiyo 10,000 itasaidia kidogo, si ndio?
Inasaidia. Hata kununua hata oili.
Mishikaki nini?
Mishikaki sio issue. Muhimu oili.
Haya, fumba macho mwanangu. Simama vizuri. Hauna dawa labda ilizi nini?
Sina dawa aina yoyote.
Hamwaminiki nyinyi.
Wapi?
Ukifumba macho angalia juu. Fumba kaza kabisa macho, afu nipe mkono wako wa kushoto, kamata hii pesa. Kwa hiyo tutahesabu. Tukishahesabu ukija tu unapachua yani moja kwa moja. Hapo hamna kuhesabu tena yani. Si ndio? Uko fresh.
Huu mkono sasa utoe kidogo. Si ndio? Uko vizuri? Fumba macho basi mwana.
Nimefumba hapo.
Umefumba? Okay, 3 2 1, pachua. Mbona umehesabu hesabu sana, umehangaika sana kuhesabu?
Sijahesabu, sijahesabu, sijahesabu.
Haya.
Hesabu wewe mwenyewe
Sijahesabu. Nifumbue.
Fumbua tu mwanangu.
Sadakta.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15.
15. Nakubali, nakubali.
Niliwaambia ana ilizi huyu.
Safi mwanangu.
Nilikwambia mwanangu una ilizi mwanangu.
Nakubali. Kapata.
Nikupe kabisa au tufanye na mwingine?
Nipatie kabisa changu.
Nakubali uzito.
Hii hapo mwanangu.
Asante sana.
Fresh. Hebu shika mic afu waambie pale, angalia kamera waambie jamani huu mchezo, yani uelezee kwa namna ambavyo wewe kama ni wa uongo kama ni uongo.
Bwana, naitwa Mohamed Salum Ngalima. Huu mchezo sio wa wizi.
Angalia pale.
Huu mchezo unatumia tu akili na mahesabu. Bwana, ukizichanga karata vizuri unafanikiwa. 10,000 nimechukua.
Asante kabisa. Bwana Ngaliba, unaitwa Ngaliba?
Ngalima.
Ah, bwana Ngalima yeye amebahatika. Nafuata nani mwingine wa mwisho? Ah, ni wewe? Okay.
Mimi hapa.
Ah, kikosa si unafuata wewe? Au? Fumba macho mwanangu.
Nifumbe macho.
Sasa hapa kwa sababu hesabu imeshindwa kubalance, manake tunatoa, si ndio?
Kwa hiyo inakuwa sawa sawa, inakuwa 280.
Manake 14 kwa 10 uko vizuri kwa hesabu.
Inabidi uikate 140, 140.
Fumba macho, angalia juu mwanangu. Fumba macho, angalia juu. Nipatie mkono wa kushoto mwanangu. Kamata hii pesa. Haya.
Hii naifanya.
3 2. Mbona unahesabu?
Sihesabu.
Eh?
Sihesabu.
Wewe na wasiwasi na wewe. Kamata hii, tuliza mkono wako. Si ndio?
Tuliza mkono.
Tuliza mkono mwanangu, fumba macho.
Fumba macho.
Okay, 3 2 1, pachua.
Fumba macho, tazama juu mwanangu. Tumia hisia.
Ah, umehesabu?
Hamna.
Hapana, umehesabu.
Kwa hesabu.
Sihesabu. Ah, kwa hiyo yani kwa maana yake upachue.
Umefanya hivi. Ukija unakuja.
Ah, baridi.
Unaposhika ni hapo hapo.
Hapo hapo.
Ah, sasa umeshahesabu. Aje mwingine, taki kuhesabu. Utaki kuhesabu. Ah, tuanze na huyu mwanangu. Tuanze kwanza na huyu mwanangu. Fundi bwana, tuanze na wewe mwana.
Nipe maelekezo kidogo ili nipate kuelewa. Sababu nilikuwa niko mbali kidogo.
Ah, hii ni simple tu, hii ni 280. Kwenye 280 nitikie ufumbe macho uikate katikati moja kwa moja bila kuhesabu. Ukifanikiwa kutoa 14 kwa 14 nakupa 10,000.
Okay. Okay. Hiyo mzee.
Simple tu eh.
Hiyo si.
Fumba macho, angalia juu mwanangu. Fumba macho, angalia juu.
Kwa macho juu, angalia juu. Angalia juu.
Sasa mbona umeshika vifaa vingi sana mkononi, tunafanyaje? Uko fresh lakini?
Niko fresh kabisa.
Mapigo ya moyo yametulia. Maana wewe jamaa dali kutisha.
Ametulia kabisa. Alipa stress ya.
Okay, fumba macho, angalia juu. Angalia juu, nipe mkono wako wa kushoto, kamata hii pesa yangu.
Yeah.
Usihesabu wala nini, si ndio?
Okay.
Uko fresh yani.
Niko fresh kabisa.
Mapigo ya moyo yametulia. Yaani uko
Ameshuka kabisa. Niko quality mzee.
okay, tunaanza.
Yeah.
3 2 1, pachua.
Yeah.
Unahesabu. Yaani nitikio ukija unakuja tu pap.
Ah, okay.
Sasa sheria ya mchezo wetu.
Shafeli.
Oh, mmoja wa kuokoa jamani. Wewe
Fumba macho afu toa kapelo.
alikuwepo tangu mwanzo huyu? Alikuwepo?
Mimi nilikuwepo hapo.
Ah, fumba macho, angalia juu mwanangu. Fresh. Uko vizuri?
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Nicholas.
Ah, tuangalie kidogo kamera tujitambulishe. Tuangalie kamera kidogo. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Nicholas.
Unafanya shughuli gani?
Fundi garage ya magari.
Ah, kwa hiyo hapa wote ni mafundi hapa.
Yes.
Ah, kwa hiyo nakubali. Fresh mwanangu. Sasa fumba macho, angalia juu. Angalia juu.
Fumba kabisa. Nyang'au. Unataka hela?
Fumba macho, eh? Eh. Umefumba?
Yeah.
Uko vizuri?
Yeah.
Mapigo ya moyo vipi?
Fresh.
Unajiamini mwanangu? Wewe timu gani kwanza? Wewe timu gani? Yanga, Simba?
Mimi Simba baba.
Kwa hiyo ukishindwa hapa umeaibisha Simba nzima, si ndio? Tukubaliane.
No, siwezi kuiabisha baba.
So, simple tu. Ukishindwa umeaibisha Simba.
Hamna kitu kama hicho.
Tukubaliane kabisa ili tucheze.
Yanga ndo wanaume mwa.
Siwezi kuiaibisha kwa sababu najiamini.
Okay, ngoja tu. Ngoja. Ukishinda umewaheshimisha Simba.
Yeah.
Ukishindwa umewadharulisha Simba wote.
No.
Wewe ni mpenzi wa Diamond, Alikiba, Harmonize?
Diamond.
Kwa nini?
Diamond namkubali tu.
Hebu nichapie kwanza nyimbo yake moja basi.
Yani hivyo, yani kuimba siwezi baba.
Basi wewe sio shabiki. Fumba macho mwanangu, tupige. Fumba mwanangu. Fumba macho, angalia juu, nipe mkono wako sasa. Okay, kamata. Hii au hesabu wala nini, si ndio? Ukija umekuja mwanangu, au sio? Yeah. Tulia sasa, tulia kidogo. Oh, ukija umekuja. Hela hii ujue. 3 2 1, pachua.
Asante. Vipi, tunahesabu?
Hapo.
Simba wote mabwege.
Tunahesabu? Tunahesabu au? Tuhesabu kwa miisha kama Eh?
No, sihesabu, sihesabu. Sihesabu.
Kwa hiyo Simba mabwege.
Hamna, sio mabwege baba.
Oya wanangu, mara nyingi mchezo wetu ni watu watatu mpaka wanne. Umeona tumefanya, wengine wamekosa, wengine wamepata. Shout out kwako mwanangu. Sema itumie kwa matumizi mazuri hiyo pesa, kwa sababu ukitumia kwa matumizi mabaya
Sinywi, sivuti bangi, sigara tu ndo kile vichangu, ila sio sana.
Sasa tuongee kitu cha msingi.
Naam.
Mara nyingi sehemu yote yenye miundombinu watu huwa wanafurahia hiyo miundombinu inayosababishia wao kufanikiwa kwa namna moja au nyingine. Nyinyi huku mko karibu na uwanja wa mpira wa Azam. Ule uwanja nyinyi wananchi wa huku unawasaidia nini?
Ule uwanja bwana, wananchi wa huku unatusaidia kwa mazoezi. Kama hivyo timu fulani zimekuja, tunaangalia mechi. Kifupi, na muhusika mwenyewe mwenye uwanja kidogo anajua mazingira ya jamii jinsi inavyoishi.
Yaani anajua ndio maana kaweka. Yaani nyinyi mnafaidika nini na ule uwanja pale?
Katuwekea msikiti pale, tunaswali, anayeswali anaenda kuswali. Muda wa Ramadhani kama hivi inavyokuja, mtu hana chochote anaenda pale msikitini anafanya ibada, azana tayari anafuturu pale pale, maisha yanaenda. Kwa hiyo ni moja ya faida.
Kwa hiyo ule uwanja kwenu nyinyi una faida kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Unamwambia nini mwenye uwanja?
Aisee, namuombea kwa Mungu weni amzidishie maradufu. Saluti. Kabisa, alikuwa wazo zuri sana.
Fresh mwanangu. Oya. Wagaigai. Barida mwanangu. Nilikuwa Mbande kama ulivyoona, tumeanza mwanzo mpaka mwisho mpaka saizi na kumbande kidogo wamechangamka, wametupiga. Umeona, lakini sio swala kwa sababu GETCASH ipo kwa ajili ya watu na hawa ndio watu wamepata kitu kwa ajili yao. Langu jina ni Mike Manondo, nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri, production manager ni Msafiri aka Traveler, lakini kamati ya ulinzi, usafiri na kila kitu tunaye mtu anaitwa Karim Yunus, Bwana Hamza, lakini sio Hamza wa Tish. Asante mwanangu.
GETCASH ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.